Ndugu, natumia nafasi hii kusema maneno haya. Ni maneno ambayo tunaweza tukayatafakari vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Nimeguswa sana na habari ya ndugu zetu waliopoteza uhai katika ajali ya ghorofa lililoporomoka pale Kariakoo. Wewe ndugu ambaye umeguswa na msiba huu, pole sana mtumishi wa Mungu, pole sana. Ninasema hivi nikiwa na mimi pia nimeguswa, kwa sababu ninapoona watu wanalia na kuomboleza, wakitoa machozi, wengine wanapiga simu, wanaongea wakiwa katika vifusi, mahali ambapo hawaoni kama wanapata msaada wowote. Hii ni habari ambayo inahuzunisha sana. Ni habari ambayo inagusa sana maisha ya watu. Ni habari ambayo inaleta changamoto katika akili zetu. Tunapokaa chini na kuwaza, tunapotafakari namna ambavyo ndugu zetu wamepoteza uhai, ndipo napata jambo moja ambalo nahitaji niweze kulizungumza. Jambo hili ni moja ambalo nahitaji watu wa Mungu tuweze kulifahamu. Jambo hili ni lipi? Ndugu, tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu katika maisha yetu. Hilo ndilo jambo la muhimu, ndilo jambo la msingi sana kuliko mambo mengine yote. Tumtafute Mungu. Mtafute Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi kujua maisha yako leo yako hivi, kesho yatakuwa namna gani. Jambo la muhimu sana ni kumtafuta Mungu. Ninasema hivyo kwa sababu hawa wapendwa ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu waliopoteza uhai kwa kuporomokewa na jengo hilo, kuporomokewa na ghorofa hilo ambalo limewafukia, wametoka nyumbani mwao, wametoka katika nyumba zao, wamewaaga wa ndugu zao, wamewaaga wazazi wao, wamewaaga wakasema tunaenda kutafuta fedha, tunaenda kutafuta maisha na jioni tutarudi. Yawezekana wengine wameagizwa vitu, watarudi na mahitaji mbalimbali ambayo kwenye familia yao watayatumia. Lakini bahati mbaya, wakiwa wajui ya kwamba hiyo ndiyo hatua yao ya mwisho wa kuishi katika ulimwengu huu, wakajikuta wanapoteza uhai, maisha yao hayana thamani tena. Walikuwa ni kama wewe na mimi ambao tuko hai hivi, lakini hawakujua yote hayo ya kwamba yangeweza kuwapata. Walikuwa na mipango. Nimeona vijana wadogo ambao bado hawajaoa, nimeona mabinti wadogo ambao bado hawajaolewa wakiwa wanafukuliwa kutoka katika vifusi vya ndani kabisa, ndani ya jengo, ambao wamekwisha kupoteza uhai. Wamekufa vijana wakiwa na ndoto, ndoto ya kuwa wanamuziki, muziki wenye mafanikio. Wana ndoto ya kujenga magorofa, wana ndoto ya kuwa matajiri wenye kufanikiwa kwenda hata nchi za nje. Vijana ambao wamepoteza uhai wao. Jamani, poleni sana wote ambao mmepotelewa na ndugu, na pole sana kwa Watanzania ambao wote tumeumia kwa kitendo hiki, kwa tukio hili baya ambalo limejitokeza. Hii inanipa fundisho kwa kile ambacho Yesu Kristo aliacha akiwa ametuambia.
Naposoma maandiko katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 lile fungu la 33, Yesu baada ya kutafsiri maana halisi ya maisha alisema jambo moja ambalo huna budi kulifahamu, sina budi kulifahamu. Yesu alisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote yanayobaki mtazidishiwa. Jambo la muhimu katika maisha ni kumtafuta Mungu. Inawezekana kutafuta mali, inawezekana kutafuta utajiri, inawezekana kutoka kwenda kutafuta mahitaji kama ni chakula au ni vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu katika maisha yako. Lakini angalia kwamba katika yote hayo ambayo unaweza kuyafanya, jambo la kutafuta uzima wa milele kwanza, kumtafuta Mungu kwanza, ndilo la muhimu. Mwingine anasema ya kwamba Bwana, mimi nitamtafuta Mungu nikiwa nimezeeka, labda kwanza nile maisha ndipo nitakapoweza kumtafuta Mungu. You never know. Anytime life can change. Kutoka katika hali ya uhai kwenda katika hali ya kupoteza uhai. Ndiyo maana Yesu anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Mtafute Mungu kwanza. Unapoenda kwenye biashara zako, ninapoenda kwenye biashara zangu, ninapoenda kwenye kila chochote ninachokifanya, niende nikiwa na Mungu, kiasi kwamba hata nikipoteza uhai, nipoteze uhai nikiwa na Mungu. Hilo ndilo jambo la muhimu sana. Wewe ukawa unajiuliza swali, sasa hata nikimtafuta Mungu si nitakufa? Ndiyo, hata ukimtafuta Mungu kufa unakufa, lakini liko tumaini kwa watu wanaomtafuta Mungu katika maisha yao. Hata kama watakufa, hata kama watapoteza uhai, lakini kwa vile wameyakabidhi maisha yao mikononi mwa Mungu, hao watakuwa na faida. Neno la Mungu linasema, mtumishi wa Mungu Nabii Danieli aliwahi kusema katika kitabu chake cha Danieli sura ya 12 lile fungu la 2 ya kwamba Mungu anapokuja, Yesu anapokuja mara ya pili, atawafufua watu wake walio hai na walio waovu, atawafufua wale waliokufa katika tumaini, waliokabidhi maisha yao mikononi mwa Mungu, wakajisalimisha kwake, wakajiweka kwake. Anasema ya kwamba watu wa namna hiyo watapata uzima wa milele, watakapofufuliwa watapata uzima wa milele. Lakini wale wanaomkataa wakasema hatutaki, hao watafufuliwa na kupata adhabu na kudharauliwa milele. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini pamoja na hayo, ninawaona watu waliofiwa, na sisi Watanzania tunatoa machozi, tunaumia, tunahangaika mioyoni mwetu kwa ndugu zetu na jamaa zetu waliopoteza uhai. Najiuliza kwamba wamepoteza uhai, lakini kumbe Mungu anasema ya kwamba ikiwa tutayaweka maisha yetu mikononi mwake, Bwana atatupatia tumaini katika maisha yetu. Unaposoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 lile fungu la 3 na fungu la 4 linasema ya kwamba nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na watu wake, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana atakuwa pamoja na watu wake. Wale wote wanaomtafuta Mungu, maisha yao wakayakabidhi mikononi mwa Mungu, anasema ya kwamba atakuwa pamoja nao siku ile. Unaposoma katika mji mtakatifu, atakapowapeleka watu wake, akawapeleka katika mji mtakatifu, Bwana atakapowapeleka watu wake peponi, anasema ya kwamba atafurahi pamoja nao. Fungu la 4 anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, hivi vifo havitakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, Hivyo vyote havitakuwepo, wala maumivu hayatakuwepo katika maisha ya wanadamu, kwa sababu mambo yote yamekwisha kupita. Anachokisema, anasema ya kwamba dunia yote itakuwa imeishaondolewa vitu hivi vinavyotuumiza, vifo, machozi, huzuni, hivyo vyote havitakuwepo.
Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji unayetazama klipu hii, nipende kusema ya kwamba hakuna jambo lingine, mtafute Mungu. Kama ni kijana, yawezekana ukapoteza uhai ukiwa na mawazo ya kujenga ghorofa, ukawa na mawazo ya kununua vyuma vya moto kama ni magari, ukiwa na mawazo ya kumuoa binti mzuri, kuolewa na kijana mzuri, ukiwa na mawazo ya kuwa mtu mkubwa mwenye njozi, mwenye mafanikio. Lakini njozi za vijana hawa wote unaoangalia, hawa wote vijana wote hawa, ndugu wote hawa, watu wote hapa, hakuna mzee hata mmoja, wamekufa wakiwa na malengo makubwa. Wazo la msingi ni kumtafuta Mungu kwanza. Mungu pekee ndiye wa thamani kwenye maisha yako, ili ya kwamba kesho yako iweze kuwa ni kesho yenye mafanikio, ili ya kwamba kesho yako iweze kuwa ni kesho yenye kufanikiwa zaidi. Bwana akubariki, Bwana atutie nguvu, tuendelee kuwa na tumaini, tumtumainie Mungu wa kweli, ndiye anayetupatia faraja. Nimemwona huyu mama ambaye amepotelewa na mabinti zake wawili. Nimeona huyu baba aliyepotelewa na kijana wake. Nimeona ndugu jamaa na marafiki tukiendelea kulia, Watanzania wote tukiendelea kulia na kuumia kwa ajili ya ajali na changamoto kubwa hii iliyojitokeza. Lakini nahitaji nikwambie zaidi sana ya kwamba Bwana atatufariji. Bwana atatufariji. Faraja ya Mungu ni faraja kubwa. Faraja ya wanadamu haiwezi kawa faraja kubwa zaidi. Unaweza kuzimia, unaweza kulia, machozi yanaweza kutoka, lakini pamoja na hayo yote, Bwana ndiye mwenye faraja. Faraja ya Mungu ni faraja kubwa sana, na ndiyo faraja ya pekee ambayo wanadamu wote tunaweza tukaipata, ikawa na msingi, ikawa na manufaa katika maisha yetu. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu katika safari ya matumaini. Tuombe kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote na wanadamu wote tuliopatwa na huzuni kutokana na hili lililotupata. Zaidi sana tujiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mfalme unayejali sana, asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Tunaomba ukaendelee kutufariji, ukamfariji mama huyu, baba huyu, kijana huyu, ndugu huyu, wote tuliopatwa na msiba huu wa Tanzania wote kwa ujumla. Bwana tufariji kwa faraja kuu, maana wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu na unayeweza, katika jina la Yesu, amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na Jukoki TV, mwangwi wa Injili.